Pastor said that SDA wanamwangalia na macho. So a congregation without feedback is as dead as body without breath. Tunaanza na kisungu kubwa kwanza. The kisungu of the day. Say ecumenism. Ecumenism. As I talk, ecumenism imeisha. Security iko gangari. Kuna security officer anaitwa Erastus na kuna jamaa mfupi kama mwala anaitwa Frederick. Kuja munipige jeki yaka nikisimama. Aya, mimi ninaitwa Kobil. Ukisahau unakumbuka na petrol station. Niko na fuel nyingi nimeleta leo hapa. Wangapi wamekubali fuel yangu? Kuna mama Erastus polisi ako wapi? Kuna mama anatoka sehemu inaitwa kwa kisungu kubwa London. Say London. London, UK. Huyo mama anaitwa Madam Rose Seko. Anaitwa nani? Madam Rose Seko ni rafiki ya Mheshimiwa Kalonzo sana. Alisema nikifika hapa nipeane salamu yake. Ndugu yake amemtuma hapa asalamia nyinyi. Atafanya hivi ndugu yake mzaliwa naye.
Nimewasalimu kwa jina la Yesu.
Hiyo ni mtu amezaliwa na Rose Seko kwa tumbo moja. Kasini yake kutoka Oyugis ametuma hapa asalamie watu. Baba ya Harriet, rafiki ya mheshimiwa. Mtu ambaye anajua teknolojia yote kwa hii nchi kutoka Rusinga huko kwa Kajwang' anaitwa Edwin Agik, asalimie watu. Rafiki ya mheshimiwa hapa. Mimi nilisema ninaitwa nani? Huyo alikuwa mwanafunzi wangu the year 2011 akafanya form 4. Ndiye mwala wa Nyanza. Salamia watu. Wakati nilikuwa mwalimu hapa Kameji Secondary School. Nilisema congregation without feedback is a dead congregation. Watu wako mixed hapa. Kuna watu wa bodaboda walienda kukutana na mheshimiwa wakamkosa kwa sababu alitumia barabara tofauti. Watasalamia mheshimiwa kwa kusema Igwe. Watu wa bodaboda we. Watu wa bodaboda we. Kuna watu wawili wa mwisho wametoka Sindo huko Suba South, wakasema kitu kimoja peke yake ya kwamba wanataka kukuja huko sehemu ya Rongo kusalamia mheshimiwa. Lila Peter, salamia mheshimiwa, ako pale na Julius Maganga. Aya, tumekuja kwa Harambee. Today ni siku ya mheshimiwa. Mheshimiwa ametembea na Raila Amolo Odinga. Hawezi toka Nyanza hapa bila kupewa nickname, anarudi nayo Nairobi. Nikisema Kalonzo mnasema baba. Kalonzo oye! Kalonzo oye! Kalonzo oye! Kenya bila Kalonzo is a dead Kenya, like body without breath. Kalonzo oye! Kalonzo oye! Nickname ya Kalonzo ni gani? Nikisema Kalonzo mnasema baba. Kalonzo. Kalonzo. Mtu akikufa spirit yake haikufi. Spirit ya Raila imebaki kwa Kalonzo. Kalonzo oye! Kalonzo oye! Alafu kama ingekuwa Sabato tungesema nyingi. Pastor alisema kitu ya mwisho ya kwamba ajui ni kwa nini Kalonzo anaitwa learned friend na yeye pia ako learned. Pastor yuko learned. Pastor ako educated. Hapa watu learned ni wawili peke yao. Ni mimi Kobil na Kalonzo Musyoka peke yako kwa leo. Wengine wamebaki na learned friend ingine yako hapa.
Lakini wengine wako too educated, hawako learned. So we are only the learned people wawili. Mubarikiwe sana. Nitawapea fuel ya Kobil kupita kwa mheshimiwa na Madam Rose Seko akitoka UK pia atapeana fuel yake kupitia ndugu yake na pasta na mheshimiwa. Mubarikiwe sana.
Thank you so much, my learned friend. Nitamwalika mheshimiwa ili na mimi nije nikamilishe. We're doing our own strange protocol. Huyu mheshimiwa amechaguliwa na.